Msiba huu ni wa ghafla, hatukupata taarifa za awali za kuwa anaumwa labda siku mbili tatu, na baada ya kupokea tukio hili tungeweza kukumbuka historia ya kuwa aliugua kwa muda mrefu. Lakini ametoka nyumbani asubuhi, anaenda kwenye majukumu yake ya kawaida, amefika na msubiri mgeni wake, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania. Hapo hapo wakaanza kuona mabadiliko waliokuwa jirani na wakamkimbiza hospitalini, na ndio mwisho wa uhai wake. Kila aliyesikia tukio hili tulipata shtuko na huzuni kubwa. Mpaka sasa tuamini kinachoendelea, lakini haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumekuja kuungana nanyi kuwapa pole, huku tukitambua kwamba Mheshimiwa Mwakasuvi wakati wa uhai wake amefanya shughuli nyingi za maendeleo kwenye taifa hili, nasi upande wa serikali hatuwezi kumsahau kamwe. Mheshimiwa Mwakasuvi, mbali ya kuwa amekuwa kiongozi kwenye sekta mbalimbali binafsi, lakini amefanya kazi kwenye taasisi za serikali, na historia yake ndefu amekuwa mtumishi mwema kwenye ushirika ambao unasimamiwa na Wizara ya Kilimo. Amekuwa mwanaushirika kutoka hapa Mabama, wilaya ya Uyui, mkoa na ukanda huu wa wakulima wa tumbaku kwa miaka mingi, na kwa umahiri wake Tume ya Ushirika Tanzania ilimuona na kutambua mchango wake na kuona utakuwa muhimu katika taifa hili. Amekuwa mjumbe wa Tume ya Ushirika Tanzania kwa miaka mingi sana, na amekuwa kiongozi wa kitaifa wa ushirika hapa nchini. Hata ujenzi wa jengo kubwa la ushirika lenye ghorofa nyingi kuliko magorofa mengine wakati huo ulipokuwa linajengwa, ilikuwa ni moja ya ushauri wake. Na ameendelea pia kuwakilisha nchi hii kwenye ushirika kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, nchi za ukanda wa SADC na bara la Afrika. Nimesikia kwenye historia yake akienda huko kwenye masomo mbalimbali, kozi nyingi alizosoma nje zilikuwa zinagusa ushirika, na kozi hizi zilikuwa zinampa uwezo, taaluma ya kuja kuileta nyumbani na kuimarisha ushirika. Kuimarika kwa ushirika hapa nchini kumetokana na mchango wake. Kwa serikali hatutaweza kumsahau kamwe. Pengo hili litachukua muda mrefu kupata watu wenye ujuzi mkubwa wa aina yake na umahiri mkubwa wa kusimamia na pia kushirikiana na wenzake katika kusimamia masuala ya ushirika.
Marehemu Hassan Wakasuvi alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM, lakini pia alikuwa mwenyekiti wa kamati ya kuangalia upya namna ya kuboresha chama chetu, ambayo makamu wake ni Mheshimiwa Stephen Wasira ambaye tuko naye hapa. Na kesho walikuwa wana kikao Dar es Salaam, na mimi nilikuwa ndio mgeni wao. Wanauliza uliza watu maswali mengi, na mimi walikuwa wameandaa tayari maswali ya kuniuliza, lakini msiba huu umekwamisha zoezi zima. Kwa kitendo tu cha kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa ya CCM kumpa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya kutazama namna ya kuboresha chama chetu kinaonyesha jinsi ambavyo kiwango cha uwezo wake na kuaminika kwake ndani ya chama chetu kilivyokuwa cha hali ya juu sana. Kwa ni wazi kwamba tumepoteza kiongozi wa maana sana, na ameanza uongozi wake kwa muda mrefu. Ameshiriki tokea kwenye umoja wa vijana wa CCM, amekuwa mjumbe wa baraza kuu. Wenzake tuko nao hapa ambao wameshiriki naye katika umoja wa vijana na katika chama chetu kwa muda mrefu sana, kina Mheshimiwa Lukuvi, kina Mheshimiwa Luhavi, wote walikuwa pamoja naye kwenye umoja wa vijana wa CCM. Kwa hiyo tumemfahamu kwa muda mrefu kama kiongozi bora na kiongozi anayechochea uhamasishaji wa umoja ndani ya chama chetu na maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo chama kimepoteza, lakini serikali imepoteza na wananchi wamepoteza. Nitumie nafasi hii kumshukuru pia tena Mwenyekiti wa chama chetu na rais wetu kwa kutuma wasaidizi wake wote wa siasa, maana wako wanne na wote amewatuma. Labda msimame kule mliko, wananchi wajue kwamba mpo hapo. Wote wanne wametumwa, mnaweza kukaa. Wote wameambiwa mkasimamie zoezi hili kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais wetu na mwenyekiti wa chama chetu alivyotoa uzito mkubwa kwa kifo cha ndugu yetu Hassan Wakasuvi. Mimi nilipata bahati ya kusimamia mkutano mkuu wa CCM uliomchagua kwa mara ya kwanza kuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Tabora mwaka 2007. Na toka wakati huo mpaka leo hatujasikia taarifa zilizoonyesha ameshindwa kuimudu nafasi yake. Amefanya kazi kubwa kwa chama chetu na kwa nchi yetu. Tuna kila sababu ya kumwenzi, tuna kila sababu ya kulinda kazi nzuri alizofanya kwa chama chetu, na heshima kubwa ambayo wana Tabora na wana CCM tunaweza wote kumpatia ni kuendelea kushikamana, kuwa na umoja, kuhakikisha kwamba utulivu katika nchi yetu unaendelea, umoja unaendelea, amani inaendelea, na kwamba umoja wa watu wetu uendelee kuwa thabiti bila kujali itikadi za vyama vyetu, dini zetu, rangi zetu au makabila yetu. Hii ni moja ya njia ya kumwenzi ndugu yetu Wakasuvi.